Naam, utadhani kama kumeweza kuwa na virusi katika mashirikisho ya soka barani Afrika. Maanake tangia tumalize kombe la mataifa bingwa barani Afrika, virusi vinavyoandama mabadiliko katika safu ya ukufunzi vimeonekana. Maanake kila shirikisho linatimua timua. Kufikia hapo jana tumeweza kuona baada ya Renard yeye mwenyewe kusema kwamba ataacha kikosi kile cha Morocco, aliyekuwa wakati mmoja kocha wa Algeria ameweza kupewa tayari kikosi kile cha Morocco, na tumeweza kuona mengi ameweza kufanyika Tanzania, ameweza kufanyika kule Uganda, na watu wakauliza maswali mengi kwamba vipi hapa Kenya. Lakini mwisho wa kwisha nafikiri tuliweza kuona barua iliweza kutolewa kwamba kwa maridhiano, kwa maafikiano kati ya kocha Sébastien Migné na shirikisho la soka chini ya Rais Nick Mwendwa waliweza kubaliana kwamba mkataba uweze kufikia kikomo, alafu baadaye aweze kuangaliwa ni jinsi gani ambao ataweza kulipwa hela yake polepole tu, kisha kamilisha ataweza kujua, lakini wameweza kukubaliana jinsi gani kumlipa. Hasa mjadala ukaanza tena, je, nani anastahili kuweza kupewa timu ya taifa Harambee Stars? Wakenya wakati wanaweza kutoa maoni yao, baadhi ya taarifa zikazagaa mitandaoni kwamba kuna taarifa ambazo shirikisho la soka liweza kujitokeza na akasema kwamba wakaweza kujitenga na taarifa zile kwa kuwa zinaashiria kwamba Francis Kimanzi ambaye alikuwa chini ya Sébastien Migné kwamba atapewa kikosi, alafu Zedekiah Otieno Ziko ataweza kupewa nafasi ya usaidizi wa ukufunzi, lakini pia taarifa zile zikaweza kutupiliwa mbali. Shirikisho linasubiriwa kwa Munagabu na Wakenya wote, labda kesho, kesho kutwa kuweza kutupa taarifa ni nani ambaye ndiye atapewa majukumu ya kuweza kunoa. Lakini kabla tuweze kuangalia nani ataweza kuja, hili la mkufunzi Sébastien Migné, kwa ninyi kama wachanganuzi wa soka, ilikuwa ni taarifa ya kushtukiza ama mlitarajia? Tukianza kwako Kyanda.
Mimi sikushtuka Sébastien Migné kuondoka kwa kazi yake ya kuwa coach wa Harambee Stars. Maanake kuna wakati fulani tulikuwa kwenye kijiweni nikamwambia jamaa anaitwa Shatta Boy wa Wax Tikitaka. Nikamwambia Kimanzi kutoka pale Mathare United akasema anataka kufocus kwa national team. Nikamwambia hii nishaona kuna kitu inaenda kutokea hapo mbele. Maanake vile umesema umeanza vizuri ukasema kuwa sometimes ni ngumu sana a broke federation ku afford a foreign coach. Before last week hapo hivi kwenye Sema na Citizen tulikuwa tunaongelea about hizo struggles will go through hiyo mechi ya Tanzania home and away. Wakati Migné mwenyewe akamaliza ile mechi akasema nyinyi kama mna struggle kunilipa mshahara wa mwezi, sasa hii yote mkiterminate contract yangu itakuwaje? Monday yenyewe jamaa akaweza ku step aside waka agree mutual contest. Swali hapa ni Football Kenya Federation ilikuwa leo walikuwa unveil coach mpya wa Harambee Stars. Story kuwa ni Kimanzi atakuwa anasaidiwa na Zico, Zedekiah Otieno ambaye yuko ni coach wa KCB. I don't think kama ita change kulingana na mimi Rashid na Beki. Sidhani kama ita change. Ni date peke yake imechange. Maana hii kitu ilileak mapema before wale jamaa wajipange. Ni kama walitaka kupata watu by surprise. Alafu pia wanahabari wenyewe wakachanganua wakapata vitu mbili tatu, information ikatoka inside sources. Kwa hivyo sidhani kama itabadilika. Kwangu mimi niko sure ni Kimanzi na Zico ambao wata take charge. Ni date tu ya kuunveil.
Kwa hiyo unasema kwamba zile taarifa sio kwamba ilikuwa ni taarifa za kupotosha ambazo ziliweza kutengezwa tu na watu kuweza kubadilisha maoni, kupeleka mkondo wa mashabiki upande wa pili, kwamba ukimtazama wako ni kwamba zimetoka ndani ya shirikisho la soka.
Sidhani. Rais mwenyewe zimetoka ndani. Hatuwezi taja ni akina nani walisema, lakini zimetoka ndani. Sasa iliyopata watu, walitaka kupata watu off guard. Unajua walitaka kusurprise watu, tuna unveil coach nini, lakini information ikatoka mapema. Ukiangalia kwa mtandao mambo ambayo watu walikuwa wanaandika, I think ndio wamefanya hata wakaweza kupostpone. So ni kujipanga tu ili kuje waambie watu ndio tumeamua ni Kimanzi na Zico kwa sababu ya hii na hii na hii na hii, kuconvince Kenyans why they think Kimanzi na Zico ndio wanaweza take football the next level. Lakini sidhani kama kuna kitu yoyote kinaenda kubadilika.
Unakubaliana kwamba zile taarifa ilikuwa sio nyepesi nyepesi za uhakika?
Kwa upande wangu ndio kuna labda ukweli ndani yake, na vile vile pia ukiangalia unaweza pia kuwa katika hali ya wasiwasi, lakini kivyangu binafsi nafikiri sitakuwa ni mwenye kushangaa kusikia taarifa kama hizi, manake Sébastien Migné ni mkufunzi ambaye kwamba aliweza kutufikisha katika kombe la mataifa bingwa barani Afrika kule maeneo ya Misri na Kenya, licha kwamba tuliweza kubanduliwa na timu ambazo kwamba ziliweza kukutana katika fainali. Shinikizo limekuwa ni kubwa sana, manake ukiangalia ni kwamba kuna wale ambao kwamba walikuwa na hoja kwamba ingekuwa wakati bora tukaweza kuwa na mkufunzi Nyumbani, mkufunzi ambaye kwamba labda kama alivyotaja mwenzangu Kyanda ni kwamba labda huenda kwa na wimbi la kutomlipa ataweza kuhimili. Lakini ukiangalia ni kwamba kocha wa nje wakati mwingi unakuta kwamba ndio maanake malipo yake ni mengi, na kuna wakati inafika kwamba labda shirikisho linajikokota aliwezi labda kupata pesa ya kuweza kumlipa, lakini ukiwa na kocha ambaye kwamba labda ametokea taifa ambalo kwamba ni mzawa, basi utakuta kuna kwamba hata ukiwa na matatizo kama yale, lakini ataweza kufanya nini, ataweza kueleza. Lakini kuna taarifa ambayo kwamba baada ya kutokea zile tetesi na ikaweza kufuja katika mitandao ya kwamba huenda Kimanzi akaweza kupatiwa ile shughuli na akaweza kuwa na mdogo wake ule ambaye ni Zedekiah Zico Otieno. Kivyangu naweza kusema kwamba kuna wakati ambapo kwamba ukiona kulikuwa na taarifa ambayo kwamba Nick Mwendwa alikuwa anasemekana kwamba aliweza kughairi kusema kwamba taarifa ambayo kwamba zina ukweli ndani yake, lakini leo itabainika mbivu na mbichi. Lakini nikiangalia kivyangu Kimanzi ni mkufunzi ambaye kwamba kumbuka ashawahi kuwa mkufunzi wa timu ya Harambee Stars na alifanya kazi nzuri, na nafikiri ni mojawapo yale makocha ambao kwamba wamebukua sana katika masuala ya michezo. Nafikiri ni mojawapo yale makocha ambao wanatambulika vile vile pia na shirikisho la vyeti ambavyo vinatambulika.
Kuna vyeti ambavyo vinawapa nguvu ya kunoa vijana.
Ndio. Kwa hivyo ukiangalia nafikiri Kimanzi kupata ile shughuli kivyangu nafikiri kwamba itakuwa ni jambo zuri zaidi. Maana tumemwona ameweza kuwa mkufunzi, itakuwa ni anapiga urejeo katika timu ya taifa. Ni mkufunzi mzuri, mkufunzi ambaye kwamba ana vyeti, mkufunzi ambaye kwamba ana masomo ya kutosha. Kwa hiyo akishika timu ya taifa kutakuwa na ule uaminifu, tutakuwa tumepata kocha ambaye kwamba ni mzao wa Kenya, kocha ambaye kwamba hata kama kutakuwa labda na tetesi ama kutakuwa labda na uhaba wa fedha ama shirikisho linasuasua katika minajili ya kupata hela na masuala kama yale, atakuwa ni mwenye kuelewa kuliko kocha wa nje ambaye kwamba mnamlipa pesa nyingi.
Kwa hiyo kingine
Na ndio
na kwa maoni yako nasema kwamba japo ni kwamba ni taarifa ambazo zimeweza kuvuja kiasi, una wasiwasi na chaguo ambalo shirikisho la soka limeweza kuchagua?
kivyangu mimi sina wasiwasi wowote,
Kyanda, tuchukulie kwamba ni taarifa za kuvuja, maanake hatuna uhakika, tutasubiri kuweza kuona ripoti kutoka kwa, maanake kama shirikisho limeweza kupinga tutakubali kwamba zile taarifa sio za ukweli, na kama wataweza kutoa ripoti yao labda leo kesho, tutaweza kujua inakuwa vipi. Lakini kimaoni yako, hizi taarifa za kuvuja ambazo wanasema kwamba yeye haoni Wakenya wana wasiwasi, maana yake Kimanzi ana tajriba ya kutosha, ana uzoefu, ana elimu, anaweza kuinoa timu ya taifa la Mr.
Wajua Kimanzi was the only option. Hatuwezi afford foreign coach saizi.
Lakini hapa nyumbani pia labda pengine tuko na sitaki kutumia neno lakini nitasema kwamba tuko na wengi ambao wana imani wanaweza. Je, kimaoni yako kama tungeamua tubakie hapa nyumbani, combination yake na ziko tosha kuweza kutusaidia?
Kimanzi. Ziko tunajua mambo ambayo yafanya na national team. Experience ama pata Gor Mahia pale wakicheza Confederations Cup, wakicheza Champions League, Kenya Premier League. Kimanzi ni jamaa anaelewa football ya Kenya. So to me, I think walikuwa the only better option. Kwa sababu hatuna option zingine. They were the only option. Hiyo ndio ilikuwa last solution. Sababu vile Beki amesema, inafika wakati kwa afford a foreign coach ni ngumu sana.
ni gharama.
But the question hapa ni wakati Nick Mwendwa alikuwa na campaign akisema kuwa anataka kuwa president, anataka ku take football the next level. Tumekuwa tukiongelea asubuhi na majamaa kwa hot breakfast wakina Jeff, structures. A weak national team ni equivalent na structures zao ambazo ziko kwa under 17, under 16, under 20, under 23. A strong national team inaonyesha kuwa kuna good structures kwa junior teams, hizo under 20, hizo zote ambazo nimetaja. Kwa hivyo lazima kukuwe na feeder to the national team. Feeder yetu ya national team ni gani? Wachezaji wangapi tumeona wakigrow, wakipromotiwa kutoka under 23 wakiingia national senior team? Wangapi tumeona kutoka under 20 wakiingia under 23? Kuna hiyo consistency ya in terms of performance. Under 15 sasa wanacheza CECAFA. Tutaona wangapi wakiingia kwa under 20? FKF itakuwa able kusupport Kimanzi the same way ilikuwa maybe ingesupport a foreign coach. Kwa hivyo it's not about foreign coach ndio analeta miracles. Most of the World Cup zimeshindwa na local coaches. But ukiangalia hata Aliou Cisse kufikisha Senegal final na Algeria pia kufikisha na another local coach final, ni structures ambazo walikuwa wameweka, ni consistency, proper management ya football. Kwa hivyo hii support ambayo foreign coach anaweza itisha pia wapatie wakina Kimanzi, tuone proper scouting ikifanywa, tuone friendly matches za nguvu zikichezwa.
Lakini kuna swali ambalo sasa kuwaregesha kuweza kuzungumza kwamba nafikiri inaweza kutusaidia tunapokuwa katika meza za mzunguko. Tumeweza kuona kina Adel Amrouche, tumeweza kuona kina Henri Michel, tumeweza kuona kina Bob Williamson, tumeweza kuona kina Antoine Hey, tumeweza kuona kina Bernard Lama na wengine. Tunakurupuka kuweza kuleta mkufunzi wa nje, alafu baada ya muda tunaweza kumtimua.
Huwa tumefanya makosa katika usajili wa yule mkufunzi ama shida iko wapi? Kwa sababu tusiangalie tu kwamba mtu kuweza kuondoka, kwa sababu tunapata watu wengi ambao wanataka nafasi ya kazi. Kama shirikisho mnasema kwamba tuko tayari, tunahitaji wanaotaka. Unapata maombi ya kazi kutoka kwa wakufunzi ambao ni wazawa na wale ambao kutoka nje. Lakini tumekuwa na tabia kwamba tuna idadi ya wakufunzi wengi hata kushinda idadi ya magoli ambayo yamefungwa Harambee Stars, ukiangalia idadi ya. Lakini nauliza swali moja, huwa makosa yako wapi? Kwa sababu hapa nyumbani tumefanya na kina Tomo Laba, tumefanya na kina Jacob Ghost Mulee, tumefanya na kina Twairi Mwidin, tumefanya na kina Mohamed Heri, tumefanya kuna idadi, tumefanya na Joe Kadenge, wote washakupewa nafasi wakati mmoja kuweza kuifunza. Nini tumejifunza katika kuweza kuhakikisha kwamba hili ama hili chaguo letu hivi sasa ni chaguo ambalo tushindwe kuweza kulipa fedha lisifanye matunda, lakini tukilipa msukumo wetu hapa tutapata matunda. Maana ni kama wimbo unajirudia tu kila.
Ndio. Kivyangu Rashid, ni swala ambalo kwamba ni umelitaja, ni swala ambalo kwamba ni tete sana, na ukiangalia ni kwamba mkufunzi kabla aweze kupasishwa kwamba huyu ni mkufunzi ambaye kwamba atakuwa amechukuliwa na taifa fulani, labda Kenya, huwa kuna upigaji msasa, shughuli ya kupiga msasa, kuna kwamba Rashid iwe nafaa, Kyanda labda kunakuwa nafaa. Kwa hiyo kuna process. Huwa sidhani kwamba mtu anakurupuka tu kutoka asubuhi ama akishaamka alafu kisha anampachika mtu pale pasi kumfahamu nje na ndani. Lakini kimsingi mimi nitataja neno la subra. Ni kitu ambacho kwamba kusema kweli wakati fulani kikikutoka basi huenda ukaweza kujilaumu, na ilivyo ni kwamba we mwenyewe ndio labda umejikosea. Na kupatia mfano, Misri kuna wakati ambapo kwamba alikuwa ametawala sana kombe la mataifa bingwa barani Afrika na wakalitoa nafikiri kama sijakwenda mwao mara tatu hivi kwa mkupuo. Na walikuwa na kocha fulani nafikiri kwa aitwa Shehata, nikijaribu kumkumbuka jina lake. Alikuwa ni mzawa wa taifa la Misri, lakini ukiangalia ni kwamba alidumu na kile kikosi kwa muda mrefu. Wakumbuka wakati ambapo kulikuwa kina Hassan Mido kwamba walikuwa ambapo kwamba walikuwa wameshinda ile taji, wakina Mohamed Zidane, kina Aboutrika katika ile timu, walikuwa na kina huyo kocha ambaye kwamba anaweza kumtaja ni mzao. Kwa sababu gani? Amekaa na kile kikosi, ameweza kuwajua. Kenya utachukua kocha kutoka taifa la nje leo, umeweza kumweka pale, lakini kwa sababu ya kuna kile kutokuwa na subra ndio. Kwa mfano nichukue mfano Sébastien Migné ameandikisha matokeo ambayo kwamba labda tumetolewa katika hatua ya makundi ya kombe la AFCON. Alafu baada ya kutolewa tukaweza kubambanya bambanya katika kufuzu kwa kipute cha CHAN, tukaweza kuondolewa. Ile subira inawatoka kidogo kidogo, unakuta kwamba mkufunzi mnampurusha, anaambia kwamba sijui nini na nini, mnaachwa na malimbikizi ya madeni. Wako wakufunzi wengi ulivyotaja kina Williamson, kina Adel Amrouche, kuna baadhi ya malimbikizi ya hela ambayo wanadaiwa kufikia sasa hivi. Kwa hivyo kivyangu nafikiri ingekuwa ni jambo muhimu sana, labda kama mmeweza kumchukua kocha, mmeweza kumpiga msasa, angalau mweze kumpatia muda. Manake kocha hajamaliza hata mwaka mmoja, kocha hajamaliza hata miaka miwili, unakuta kwamba anafanya nini? Anapigwa kalamu. Kuna ubovu fulani Rashid, ule kocha mshampiga kalamu, kocha mwingine mkishamweka pale, kitambo aweze kuzoea wale wachezaji, kitambo aweze kujua kwamba nilikuwa na mipango kama hii kwa muda wa miaka miwili ijayo, nataka huyu mchezaji ambaye kwamba ametokea akademia aweze kurithi nafasi ya Michael Olunga katika safu ya ushambulizi. Lakini kama mmeweza kumtimua na hajamaliza hata ule muda ambao kwamba alikuwa amewazia baada ya miaka miwili nataka kufanya hiki na hiki na hiki, unakuta kwamba hakuna mahali ambapo tunajipeleka. Kwa hivyo kivyangu naweza kusema kwamba swala la subra ni swala ambalo kwamba kusema kweli linaponza kwa kiwango kikubwa zaidi kufurushwa kwa makocha ovyo ovyo na kubadilisha.
Na pia kuna tatizo fulani ambalo ningependa kuweza kulizungumzia, maana nafikiri kuna wakati ambapo kuna tabia si wanafanya kama Wakenya. Nafikiri palikuwa na Vojo hapa ambaye alikuwa kutufunza, alafu baadaye za kutolewa tukaja nyumbani tukasema tutachukua Majid kama mkufunzi wetu. Tukaenda vile vile tukatafuta kina Christian Chuku, wakaenda wakaweza kusaidia nafasi kuweza kufunza timu ya Harambee Stars, tukarudi nyumbani. Tukaenda tukatafuta Renard Fabish, tukarudi kwa Jacob Ghost. Kuna tabia moja kwamba ni kama watu huwa tunaogopa kwamba mkufunzi wa kigeni akija alafu asipofanya matokeo mazuri, tunafanya kama kuwanyamazisha Wakenya kwamba tuchukue hapa nyumbani ili joto lipite, alafu baadaye tutaweza kurudi.
Unajua Rashid, wacha nikwambie kitu moja. Ukiangalia all these foreign coaches, hakuna mwenye ameachieve kushinda local coach.
Na tukitoa nyumbani tunabakisha nyumbani. Kumbuka tulipomtoa Jacob Ghost Mulee tukaweka wakina nyumbani.
Unajua nini? Ukiangalia on paper na results, our local coaches wameperform better kushinda foreign coaches. Kitu ambacho foreign coaches hawana ni patience. Wanakuja na mahitaji yao, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, msipofanya hii mimi ndaondoka, msipofanya hii mimi ndaondoka. Local coaches, the reason why federation sometimes inaweza prefer ni kwa sababu they are easy to manipulate, ni haraka yani. Wewe bana unaelewa kuna pesa, wewe tulia, wewe ambia vijana wacheze boli. Foreign coach atakuja aseme maybe bila hii haifanyiki, nataka hii friendly, nataka hii. Local coach unaweza, foreign coach anaweza kuja aseme nataka friendly na Nigeria kwa mfano, nataka friendly na Ghana, nataka friendly na Egypt. Local coach anaweza mwambia Hai mazee, wewe acha tu tuende Uganda hapa tucheze ball. Wacha tuende hapa tufanye ball. Tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini the bottom line is kuna coaches hapa Kenya ambao wame succeed na national team. Kimanzi alitupeleka I think mpaka number 68 if I'm not wrong.
Manake mwaka 2004, mwaka 2009 amekuwepo, mwaka 2011, mwaka 2012 amekuwepo. Kwa hiyo amekuwa na mikondo miwili katika kama mkufunzi wa timu ya taifa Harambee, na sasa hivi amekuwa kama msaidizi.
Yeah, alifanya nini right hiyo wakati? Anaweza kuwa accorded more support kwa sababu ukicoach national team yako pia utaicoach na passion, utacoach kama wewe Mkenya, utai give your best. But the question hapa ni atapatiwa the same support a foreign coach atapatiwa?
Naweza kuuliza swali moja la kizushi, nataka kuuliza swali moja la kizushi. Maana nakumbuka kuna wakufunzi hapa nyumbani ambao washapewa timu. Tumezungumza kina James Yanga, kina Mariam wameweza kupewa nafasi wakaifunza, akina Twahiri, kina Mohamed Yeri, kina Olaba, kina Ghost, kina Kimanzi, kina Zedekiah, ni wengi ambao wameweza kina Nando wameweza kuweza kuisaidia hii timu. Kimaoni yako, wale wakufunzi ambao tayari washaifunza timu ya taifa Harambee Stars, ni wakufunzi wapi wawili kimaoni yako ambao nadhani kwamba hawa wakishirikiana wanaweza kutupa matokeo bora?
Kwanza kabisa nafikiri nitasema ya kwamba kila mkufunzi alikuwa na ubora wake. Ni swali ambalo kusema kweli linakaa gumu kidogo.
Kwa sababu kuna mtu alikuwa ananiuliza anasema mbona tusiangalie yale walioyafanya wale wakufunza wameweza kupitia, na tukawauliza labda pengine kama wewe uliyafanya wakati huu, nini ilikuwa changamoto kwako? Mimi ilikuwa kwa changamoto ni Abacha. Uko tayari kuweza kupewa timu ya taifa Harambee Stars na tuweze kuangalia ni partnership gani bora, na sio tu wakufunzi peke yake ya timu, mkufunzi na msaidizi, mpaka wale wengine kuweza kuangalia kuscout wachezaji, kufanya nini, tuhakikishe kwamba tuna timu ambayo hawa wote kwa kiasi fulani wamekuwa na ufanisi mkubwa kwa timu ya taifa Harambee Stars, wanaweza kutupa matokeo bora.
Unajua Rashid, jambo moja nafikiri kufikisha timu mbali huwa kuna kubadilisha kasumba ya fikra za Wakenya. Kwa sababu kwa mfano ukishashinda taji na timu moja kwa moja umejengea CV. Wewe unakuwa ni kwamba kocha, mtu anasema kwamba kwa sababu huyu Ghost Mulee alitufikisha AFCON 2004. Kwa hiyo na kwa sababu Migne ameturegesha tena AFCON kwa mfano na mdogo wake ama yule ambaye kwamba alikuwa akisaidiana Kimanzi, basi nafikiri Kimanzi na Ghost wakishirikiana watakuwa wanafanya kazi ambayo ni nzuri. Nafikiri kivyangu sitakuwa nalikumbatia kwa 100% kwa sababu ni mafikira tu. Kwa sababu gani? Yule mkufunzi kwa mfano kama Twahiri Muhidin. Twahiri Muhidin ndio hata kama labda kufikisha timu katika AFCON, lakini kuna ubora wake katika ile timu. Kila kocha akona ubora wake. Kuna kocha ambaye kwamba ndio akona ubora katika labda ku scout talent, anajua yani akona ule ubora kusema kwamba huyu mchezaji nimemwona katika akademia ni mzuri. Kwa hiyo nikishamchukua nikimweka katika timu ni mzuri. Mohamed Heri anaweza kuwa manake wanasema siku zote bwana watu wafanani. Manake yeye pia anaweza kuwa bora katika swala fulani. Kwa hivyo kivyangu kusema kweli, kusema kwamba labda ushirikiano wa wakufunzi wale, nafikiri kama mtu kama Heri sasa hivi kumweka katika labda kumregesha katika timu ya taifa, nafikiri sasa hivi watu ukiangalia ni kwamba timu inahitaji kocha ambaye kwamba sasa hivi sema kwamba kocha ambaye yuko active katika ukufunzi.
Manake kitu ambacho kinasikitisha masuala ya soka hapa Kenya ni kwamba nakumbuka wakati anaingia Sébastien Migné, tulizungumza mengi sana kuhusiana na Stanley Okumbi kwamba hatutaki mkufunzi wa sare, hatutaki mkufunzi wa sare, hatutaki mkufunzi. Lakini sasa hivi tumemsahau Okumbi, tunamzungumzia vibaya Sébastien Migné. Tatizo ni sisi mashabiki na msukumo wetu, tatizo ni subra kama aliweza kuizungumzia, ama tatizo ni shirikisho wakati wa kuweza kuwafanya maamuzi ya yupi kocha bora. Manake hata mnawasifu kina Kimanzi kwamba walikuwepo na wakati wa Jacob, jiulize ilikuwaje paka akatoka. Sisi wananchi tulikuja tukasema kwamba Kimanzi sasa hivi hivi, Ghost sasa hivi imekuwaje, James Nando amekuwaje, James Yanga, tulikuwa tunawakashifu kwa njia moja ama nyingine. Sasa nini tufanye sawa wakati huu tuhakikishe kwamba japo kutakuwa na manunguniko ni ya matokeo, lakini sio manunguniko ya figisu figisu ya kuweza kuharibia kocha na shirikisho.
Mimi ndaanza kujibu swali ambalo lilikuwa Muzabeki. Nani partnership gani inaweza fanya kazi vizuri? First of all, kuna ego ziko pale. Hizi ego lazima ujue vile utazibalance. Ukichukua mtu kama Ghost umwambie Kimanzi akuwa assistant wake, unajua kutakuwa yani kutakuwa unajua hizo vitu hufanyika.
Zipo.
Si tuko almost same level. Wewe unataka ni kwa assistant wako vipi? Lazima wajitolee wenyewe waseme sawa, nitakubali huyu akuwe senior, mimi nikuwe junior. Kwangu mimi yeah, kwa manufaa ya taifa lazima waelewane.
Kwa manufaa ya taifa
Kwangu mimi iwapo Kimanzi na Zico watapatiwa hiyo kazi, I think Zico na Kimanzi ni partnership nzuri.
sana.
Alafu tukikuja tuangalie technically, Twahir Muhiddin coach mzuri, anaelewa mpira, anajua kusoma mpira fiti. In terms of scouting players, kuna coach wa shule anaitwa St Anthony's Kitale, anaitwa Peter Mayoyo.
Ndio.
Huyu apewe nafasi ya kuchagua au youngsters hao.
Apewe nafasi ya kuchagua
Au alete kambini ya youngsters.
Alete kambini. Makocha waangalie wenyewe watasa.
Wewe angalia huyu yuko vipi, yuko vipi. St Anthony's mabingwa Afrika. So walishinda ile tournament ambayo ilikuwa Nakuru. Sasa hizi wako Tanzania, Arusha. Tumeona matokeo yake. Ni nini anafanya vizuri pale St Anthony's Kitale na shule zingine pia. Unaona ni nini anafanya nini right pale. Yeye anaweza tuletea timu ambayo itatujengea under 16, itatujengea under 17, itatujengea under 20, under 23. Akishawafikisha pale sasa tuwai tuchukua kutoka pale anza kuwakuza. Haya, walete national team tu, at least one, 3 players ama 4 players wanakuja, transition itakuwa rahisi pale. Kitu ambacho naweza sema, ile swali la pili ambayo umeniuliza Rashid, ni it's all about support na understanding na kutopigana vita za ndani. Unajua at the end of the day technical bench ndio support ya coaching department. Kukikuwa na malumbano kwa technical bench, hata hiyo results zitakuwa pale.
Nakuwa na shida na mfumo ambao Sébastien Migné aliweza kuchukua, taka tubaki nao.
Hapana.
Atakuja kuweza kuzungumza baada ya muda usio mrefu. Ameweza kukataa kwa haraka, anasema hapana. Lakini pia kuna swala tunaweza kuuliza ni kwamba wale wakufunzi ambao walifanya vizuri pia walikaidi ule utaratibu wa mashirikisho. Shirikisho lina mchango mkubwa, sio tu kusema kwamba tumeweza kumwacha mkufunzi huru wa kufanya kazi yake, lakini uhuru ujitokeze kwa wale wakufunzi. Ikiwa mkufunzi anapewa timu lakini kidogo amefungwa kamba fupi, hataweza saidia kuweza kuimarisha kikosi, na kesho atakuwa na sababu ya kujitetea kwamba nilitaka Kyanda lakini nyinyi mkasema nichukue Rashid Abdalla. Shirikisho lina mchango wake, wakufunzi wana mchango wao, na mashabiki na wachezaji pia wana mchango. Utarudi baada ya muda usio mrefu.